County branding. I was so sad one day when we were taking one of our officers for a funeral, I think it was in Mombasa or somewhere. Na wenzake hawangemjoin kwa sababu every county our car goes lazima ikuwe na branding, county X, county Y, county, ndo ufike Mombasa. And you probably don't operate along here. It is very difficult for us. When you have emergencies, you want to go and rescue your officer who's in a different county, and we cannot afford cars in every county. Unafungiwa kwa sababu hauna hiyo branding. And then finally is, and I say this out of the experience of what we are doing also in Uganda, we need to sit down because the criminals are ahead of us. Utapata wezi wako mbele yetu. But what I thank God for is our officers you always know. But you will stay with this intelligence because we, when I say we, because najihesabu hapo, hatujatengeneza platform ambaye at county level we can share intelligence. And I'm requesting that we have a structured framework where we can sit down, because those terrorists, those thieves, those con people, wote tunawajua, lakini hatuna nafasi ya kunong'onezeana. The solutions are right here, Your Excellency. All these are solutions for all these problems that have been raised. And I give you our commitment as KEPSA that we are willing, able, and happy to collaborate, to consult in building evidence-based policy. Our commitment to work with your government to improve livelihoods and protect jobs. Because some policies unaweza pitisha hapa, upandishe mshahara sana, utoe wengine. So lazima tukue na hiyo balanced approach. And we will ensure long-term competitiveness of our sector and our nation, Kenya. Thank you.
Makofi kwa Anet. Mheshimiwa Rais, niruhusu niite kwa niaba ya Bunge Mheshimiwa Gabriel Tongoyo ambaye pia ni chairman wa security huko Bunge, and some of the things tunazungumzia hapa wametusaidia na amesikiza na atueleze ni lipi atasukuma ili mambo ya private security kuwe mzuri.
Thank you so much, Bwana PS. Your Excellency, the President, Your Excellency, the Prime Cabinet, the PSs, colleague members of Parliament, and the private security industry players, good morning. Hamjambo. Basi, Your Excellency, I won't personally have much. Naona much has been already been said by the previous speakers. But first and foremost, I want also to concur with what my good friend PS has said. This is another historic day, once again, Mr. President. And we want to thank you for getting time to host the private security players. The people seated before you today are very important people when come to the issue of security of this country. Kama vile Secretary General wa Union alivyotangulia kusema, the people seated before us today are the first line of defense when come to matters security in this country. And they are part and parcel of our National Police Service. Hawa ndio watu tunaopatanga tukiingia gate, tukiingia katika kila mahoteli wakifanya screening. And it's true, kama vile jana tulikuwa na wazee wa vijiji na mtaa who are equally part of the Ngao. This is also part of our National Police Service and part of the security sector of this country. And we commend them for a good job they do. Na Mheshimiwa Rais, kama vile tayari wamesema, ili hali hii watu wanafanya kazi nzuri, changamoto ni mingi na tayari imesemekana, sitaweza kurudia. They work in a very dignified way, not very good environment, low pay. Na this is the moment that we should be able to have a conversation and look into such issues to ensure that our people in the private security sector work in a dignified way, they are get appreciated and for the good job they do, In terms of pay and even in matters welfare. Na Mheshimiwa Rais, nimeongea na some of the players here. Now they have confirmed that under the current administration and working closely with the PS and the Minister of Interior, they are having a very good relationship. Previously, I think last 2 years, walikuwa na 14 cases in court. Through the good working relationship and consultation with their peers, they had managed to get all the cases out of court. Nafikiri ni kesi moja imebaki, and I'm sure the PS is also looking to see that hiyo kesi pia imeweza kutolewa. But more importantly, Mr. President, I think the big issue here, the elephant in the house, is the issue of the minimum wage. The issue of the minimum 30,000 wage for these people. It has been an issue for almost 2 or 3 years. There have been regulations, zimepita kule katika Ministry of Labor, zimekuwa katika kamati yetu, zilikuwa katika kamati ya delegated legislation. Now, I know it has been a little bit controversial, back and forth, but I know this is the moment that we can able to implement to ensure that these people work in, at least their good work is being remunerated well. Kuna mambo ya leave allowances. I think it's an issue that we have been discussing time and again. Kuna issue ya overtime, nilisikia tayari limezungumziwa. Kuna even I'm told that majority of these people are not even enlisted in SHA by even the employer. I think it is also high time that they should be enlisted in SHA. Kwa hivyo mimi sitaki kusema zaidi, nataka kusema kama bunge, we are ready and more than willing to support whenever we are called upon to support, to ensure that what is needed to be done, it is done and done it right and done it in time. Kwa hivyo nataka kuhakikishia Mheshimiwa Rais tuko pamoja, tuko tayari kusaidia mahali popote ambayo tutaweza kuhakikisha ya kwamba hawa waungwana wanafanya kazi kwa mazingira inayofaa na pia wanapata mshahara mahali vile inatakikana. So what we are needed to do as parliament, what we needed to do as a committee, we are more than willing and ready to do. Asanteni sana, Mungu awabariki na mshikilie Mheshimiwa Rais. Sawa sawa? Sawa sawa? Si mnajua mahali tunaelekea? Na nyinyi muko tayari? Muko tayari kweli? Tuwe rada. Sawa sawa? Asanteni sana, Mungu awasaidie na awabariki.
Asante sana, Chairman. Sasa nataka nichukue nafasi hii nimwalike gavana wa jimbo la Nairobi, Mheshimiwa Johnson Sakaja, na achukue hiyo nafasi pia kutambua viongozi wa Nairobi wenye wako. Thank you.
Asante, asante sana. Haya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusalimiane kwa hewa, private security officers, na mmekuja. Ay. Unajua kutoka hapo huko siku anaona hivi. Ni nyinyi mko State House, mmejitokeza wote ni security officers. Hebu nione kwa mikono security officers. Aya, wangapi wametoka Nairobi? Wale wametoka nje ya Nairobi ni wangapi? Najua kuna Mombasa, kuna Kisumu, kuna Trans Nzoia. Karibuni Nairobi. Sawa sawa. Your Excellency, hawa ndio kusema sasa. Hawa ndio kusema. Hawa ndio network. Hii ndio network ya kufikia wananchi. Hawa wako kwa kila boma, kila estate, kila mtaa. Wakisema ni wewe, ni wewe. Ama mnaambiaje rais wetu? Mnamwambiaje? Ngumi ni ngapi? Ngumi ni ngapi? Tuoneshe rais mbwekse ya rais, mbwekse ya rais. Mwenye macho haambiwi na mwenye masikio haambiwi.
Si mnajua mimi nawapenda ama mjui? Mnajua nawapenda na nawadhamini. Si tumetoka safari refu pamoja. Your Excellency, nikianza na hawa, kulikuwa hakuna regulatory authority. Nilikuwa MP hata kabla nikuwe senator. When I was an MP ndo wakafanya nikuwe patron wao. Nikang'ang'ana kwa bunge tukapata Private Security Regulatory Authority nikiwa MP. Na hiyo ni sheria nilisukuma sana wakati hiyo na Adan Duale. Duale alikuwa leader of majority. Ile shida walikuwa nayo bado wako nayo. Your Excellency, hawa wakanichagua nikuwe senator. Singekuwa senator wa Nairobi bila hawa. Kweli ama uongo? Ama mmepata mpango ya kando? Si bado mko na mimi? Hawa ndo wakafanya nikuwe governor. Kuna wakati nilijaribu sana kuwasukumia maneno, but I think God knows why it is before you. Because walipatiwa promises, ahadi haikutimizwa. The irreducible thing, Your Excellency, ambao tunasema, na ukinipatia hiyo mamlaka, mimi nitakaa na employers, nitakaa na representatives wao. Minimum wage is irreducible, non-negotiable. Non-negotiable. Minimum. Your Excellency, kila mwaka tunaenda Uhuru Park Labor Day. Unatuma PS wako anatangaza minimum wage. Wenye hizi kampuni, out of 1,900 companies, kampuni 300 peke yake ndo zinazingatia. Wengine wanalipwa 5,000, 6,000, 7,000. Nairobi. Na Nairobi ni shamba ya mawe. Watafanya nini na 10,000? Minimum wage is not a suggestion by government, it is the law. Kweli rongo? Wacha kabla niende sana, ni wa introduce kwa viongozi. Hapa kuna viongozi ambao wamekuja wanawapenda. Mnajua wabunge wenu? Mnajua Aladwa? Mnajua Elachi? Mnajua incoming senator wa Nairobi Jalas? Kabla yao wacha niite Roro from Umoja Whip atutambulishe MCAs. Tuko na MCAs kutoka Nairobi mzima. MCAs wasimame, atawatambulisha tu majina alafu wabunge. Unajua Swaka?
Asante. Your Excellency President, the Prime Cabinet Secretary, the PSS present, and all the protocols observed. Mimi naitwa Mugambi Macharia Roro, MCA ya Umoja na Chief Whip ya UDA Nairobi. Acha nichukue fursa hii kuwatambulisha MCAs ambayo wako na sisi siku ya leo. Naomba wasimame kwa heshima. Hapa tuko na Nairobi West Rex Omole, tuko na Oscar Lore kutoka Mathare North, tuko na Nixon Okwacho Juma kutoka Eastleigh South, tuko na Robert Alai kutoka Kileleshwa, tuko na Victor Mondi Ringo kutoka Lakisama, tuko na Mheshimiwa Ghetto Girl Susan Makungu kutoka Mlango Kubwa Mathare, tuko na Mheshimiwa Kennedy Swaka kutoka Gatina, tuko na Mheshimiwa